Kupitia magonjwa haya ambayo yapo ya korona. Lakini pamoja na magonjwa ya korona, leo tena tunakutana na wimbi hili la ghafla. Mioyo yetu inazidi kujeruhika zaidi. Na bado tunajiuliza, ikiwa mwaka haujaisha tunapitishwa katika misukosuko ya namna hii, huu mwaka hadi uishe nini kitatokea? Lakini neno ambalo tumelisoma linasema Mungu ndiye anayeweza kugeuza.
Naitwa Dr. Jonas Kizima, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Mifugo TALIRI, ambayo kanda ya kati, ambayo ni kituo chetu kiko TALIRI Mpwapwa. Leo tumepokea, usiku wa jana tumepokea taarifa za msiba mzito sana wa kaimu mkurugenzi wa kanda ya kati ambaye ofisi yake iko TALIRI Mpwapwa. Sasa tumekuja hapa hospitali, bahati nzuri miili imeshapatikana ya mama ya Dr. Haruna Chawala ambaye ndo kaimu mkurugenzi wa kanda ya kati, lakini pia na mke wake ambaye na yeye ni mtumishi wa hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa. Kwa hiyo taarifa tulivyozipokea usiku wa jana, nasikia tukio lilitokea kwenye saa 2 usiku. Wakati ule walikuwa hawajaweza kupata miili, lakini gari walilokuwa wanaliendesha ambalo Dr. Chawala alikuwa analiendesha ilionekana limegota sehemu. Kwa hiyo ikaonekana kwamba huenda tayari wameshakumbwa na maji na hayo mafuriko. Kwa kweli tumepokea taarifa hizi za msiba kwa huzuni kubwa sana. Niseme ukweli, mimi kama kaimu mkurugenzi mkuu ni shoku kubwa, kwa sababu ni mwezi wa 12 tu huyu Dr. Chawala alikuwa ameteuliwa kuwa kaimu mkurugenzi wa kanda ya kati, na ni juzi tu ametoka masomoni kwenye digrii yake ya PhD. Kwa hiyo alikuwa ni daktari mbobezi kwenye mambo ya uzalishaji wa mifugo, yani animal breeding, na tulikuwa na tegemeo kubwa sana ambalo alikuwa tumemteua kwa ajili ya kusimamia miradi ya uzalishaji wa mifugo.
Utabibu, Diploma in Clinical Medicine, katika chuo cha Lugalo, Dar es Salaam, na akahitimu akapata stashahada ya utabibu. Baada ya hapo marehemu alifanikiwa kuajiriwa na aliajiriwa mwaka 2010 na Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii na kupangiwa kituo wilayani Mbarali mkoani Mbeya akiwa kama afisa tabibu. Mnamo mwaka 2014 marehemu alihamia wilayani Mpwapwa na kupangiwa kituo cha kazi hospitali ya wilaya Mpwapwa.
Alikuwa mkuu wa kitengo cha kifua kikuu na ukoma. Kwa kweli ninazungumza kwa kusikitika sana kwa jinsi ambavyo alikuwa mchapakazi na mpaka akapewa kitengo kusimamia. Naomba sana tuombee kwa Mungu apokee wasamehe dhambi zao. Asante.
Kwa jina naitwa Ignace Francis Chawala.
Ndio. Ndio.
Haruna ni mtoto wa kwanza kwa baba yake.
Mm.
Sisi kwenye familia huyo alikuwa ni tegemezi kubwa,
Mm.
na hili kwetu ni pigo kubwa mno.
Ndio.
Alikuwa ni kijana ambaye anapenda kutoa ushauri kwa wazazi, kwa mama yake na kwa babu zake.
Mm.
Kikubwa kinachosikitisha sana, yaani mama yake hali yake ndani ya mwezi wa 8 alivunjika mguu. Tegemeo kubwa lilikuwa ni yeye. Huduma zote akiambiwa kuwa bwana, huku nyumbani kuna tatizo, anarusha hela. Bahati nzuri alimjengea kibanda. Hapo ndo tunapofikisha mwili wa marehemu.
Asante. Na wewe kama nani?
Mimi ni baba yake mdogo, baba yake alikuwa ni kaka yangu,
Babake yuko wapi?
alifariki.
Asante. Mmeupokeaje huu msiba sasa ninyi kama nani?
Huu msiba una majonzi makubwa, yaani nashindwa hata la kuzungumza.
Asante baba.